Shalom, shalom. My name is Linet Noves Kiaga. We welcome you to our services here at Love of God Church, Semtema, Iringa. Also, don't forget to follow our account, like and subscribe so you don't miss our services live from LGC. God bless you so much.
Umetegemea, una biashara, biashara yangu nitafanya 1 2 3 ili kusudi izae, ili kusudi izalishe, nipate matunda makubwa, nipate faida kubwa. Baada ya kupata faida kubwa, nitajenga, nitasomesha, nitaoa, nitafanya 1 2 3. Ni mategemeo, unatumainia kitu fulani. Lile tumaini ndilo linaloongoza hatima ya mtu. Mtu anategemea baada ya muda fulani nitakuwa mtu fulani, si ndio? Kila mmoja anategemea, ana tegemeo fulani ndani ya moyo wake. Mtu asiyekuwa na tumaini lolote ndani yake, huyu mtu anaishi kwa hasara, kwa sababu hawezi kufikisha ndoto zake bila kuwa na tegemeo. Kwa nini tunakimbilia, tunapenda kukaa mikononi mwa Bwana? Kwa nini tunathamini wokovu? Kwa nini tunakaa mikononi mwa Bwana? Kwa nini tusienende kama watu wengine wanavyoenenda? Kwa nini tusitende mambo ya dunia ambayo yanaonekana ni starehe kwa watu, ambayo yanaonekana ndiyo kwenda na wakati? Kwa sababu tunatumaini la kufika mbinguni siku moja. Na tukiliona hilo tumaini, lile tumaini linatuzuia kufanya mambo yanayokinzana na huo ufalme. Kwa hiyo lile tumaini ndilo linatupa nafasi ya kujibidisha sana katika wokovu wa Bwana. Mmoja aseme amen. Mmoja aseme amen. Haleluya. Kwa hiyo matumaini yaliyoko ndani ya mtu ndiyo yanayompa nafasi ya kutembea ili atimize ndoto zake. Kwa hiyo tukisema bado kuna tumaini jipya, ugundue kuna tumaini la kwanza limeharibika. Amen. Tukisema kuna tumaini jipya, basi ujue la kwanza limekufa, halipo, limeondolewa, limepotea, halipo tena. Ndani ya mtu limepotea tumaini. Haleluya. Halipo tena. Kwa hiyo tunaibuka na tumaini jipya. Hili tumaini jipya linatokea wapi? Hili tumaini jipya linatokea kwa mtu ambaye ameamua kutegemea msaada wake utokee kwa Bwana. Mtu ambaye anaweza kuwa na tumaini jipya ni yule ambaye ameamua maisha yake yaungane na Mungu. Mungu ndiye mwanzilishi wa matumaini mapya. Mungu ndiye chanzo cha tumaini jipya. Kwa akili za kibinadamu huwezi kupata tumaini jipya, kwa sababu mtu akishakata tamaa, mtu akishavunjika moyo, anabaki anajikaza. Haleluya. Sasa tofautisha kati ya mtu anayejikaza na mwenye tumaini. Sijui unaelewa? Tofautisha kati ya mtu anayejikaza na mwenye tumaini. Mtu anayejikaza ni yule ambaye kwa sababu tu anapumua ndio maana anashindwa cha kufanya, lakini ndani yake hakuna uwezo wa wazo jipya lililo na nguvu. Nisikilize. Kinachotuongoza katika matumaini mapya ni ile nguvu ya wazo kukamilika ndani ya mtu.
Tunachokilinda ni lile tumaini lenye kuishi. Tunaelewana? Tegemeo linaloishi, lililo hai, linalotenda kazi ndani, ndicho tunachokizungumza. Hatuzungumzii kwa habari ya kwamba kwa sababu mtu anaishi ndio maana anaendelea kule kujikaza. Tunazungumzia habari ya tumaini lenye uwezo wa kukupa nguvu ya kujua nitafanya kitu fulani. Tumaini au tegemeo lililo na uhai ni lile ambalo hata kama ulilokuwa umelifanya limeharibika, lakini linatokea tumaini lenye kukupa amani ya moyo na kujikuta una uwezo wa kuwaza kwamba kuna lingine nitapata. Amen. Mwanadamu ana milango mingapi? Mitano ya fahamu. Lakini tunachokizungumza hapa, tunakizungumza kilicho zaidi ya milango hii mitano ya fahamu. Na huu mlango mwingine unaitwa imani. Na imani haipatikani mpaka wokovu wa Bwana umeingia ndani ya mtu. Kwa sababu imani ni Yesu. Imani ni Kristo mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye ameokoka, mbali na kuwa na milango mitano ya mwanadamu aliyoumbiwa, lakini ana mlango mmoja ambayo hii milango mitano ya fahamu ya mwanadamu ikigoma, ule mlango unajifungukia automatically, unaanza kufanya kazi. Haleluya. Na huu mlango ndio unaotufanya sisi tuwe salama, ndio unaotufanya sisi tutabasamu mahali pa kulia, ndio unaotufanya sisi turukeruke hata kama mambo hayaendi, kwa sababu hatujifanyi. Ndani yetu kuna automatic generator ambayo inafungua moyo ambao ule wa kibinadamu, moyo wa kukata tamaa. Unapokata tamaa, ile generator ya Bwana inaenda kubusti moyo wa kibinadamu. Haya, ule moyo wa kibinadamu unaenda kushika moto wa Bwana. Ghafla mtu alikuwa amekata tamaa, unashangaa anaanza tu kuimba, mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. Haleluya. Ndani ya huyo mtu si yeye anayeweza kuimba. Yeye kwa kawaida amekata tamaa, amechoka, haoni mwelekeo, lakini ile nguvu inakuja kupresha moyo wake uliokata tamaa. Anajishangaa, alikuwa hatamani hata kwenda ibadani, alikuwa hatamani hata kuoga, hey! Lakini anashangaa tu sha. Haleluya. Kuna nguvu ambayo unaweza ukakata tamaa mpaka unachukia chakula, lakini ikiingia nguvu ya uwezesho unashangaa tu unavuta pleti ya ugali shakawa iko hapo, mlima unasakata tu kam kam waka. Maana uko uwezo unaotusaidia. Tumaini jipya linatokea kwa Bwana pekee. Haleluya. Muulize jirani yako, unaelewa? Bwana asifiwe. Tumaini jipya linaanzia pale ambapo tumaini la kwako limekufa. Lile tumaini ulilolitegemea wewe linapopoteza mwelekeo, ndipo tumaini jipya la Bwana linasimama. Lile tumaini la kwako Uliloliamini linapokufa ndipo la Mungu linatokea. Kuna binti yangu angekuwepo leo, anaitwa Priska, yupo Dodoma. Tulikuwa naye hapa, ni mtu wa Arusha, Arusha Moshi. Alihamia hapa, tukakaa naye hapa, kaendelea kuabudu, kaendelea kuabudu. Siku moja akawa amenifuata. Akasema, baba, nimeapply kazi sehemu nyingi sana, lakini sifanikiwi. Nilimwambia neno moja ya kwamba Mungu anaweza kukusubirisha kwa ajili ya kazi nzuri zaidi. Ila usipomwelewa unaweza kadhani ni kama anakusumbua, lakini kumbe Mungu anakuvuta kwenye uzuri zaidi. Mungu yuko makini kuliko makini wetu. Umenielewa? Mungu yuko makini kuliko vile ulivyowahi kuwa makini. Leo hii umejipodoa vizuri kabisa, umependeza, umewaka. Haleluya. Yani uko vizuri, lakini bado hauko makini. Mungu anawaza zaidi ya unavyowaza wewe. Nilimwambia kitu kimoja, Mungu anawaza jambo jema juu yako. Nikasema tuingie kwenye maombi. Tukaendelea kuomba rikabarasatara baba yaka likarabakuteribo, akanipa dokumenti zake, ninalala nazo, naamka rikabaya sataya. Akaomba kazi. Alipoomba anaenda kwenye interview. Ilikuwa saa 11, nikaamka, napokimbia kuja kwenye Morning Glory. Nikampigia simu, amka mshukuru Mungu kwa ajili ya kazi. Nikamshukuru Mungu tu, niko njiani naendelea kuomba, Baba katika jina la Yesu, asante kwa ajili moja. Unaomba popote, sisi ni maombi. Amen, amen. Akaenda akafanya, ikadunda, ikadunda hapo hapo. Akasema baba, imeshindikana. Nikasema bado Mungu ana jambo jema. Akarudi huku, amerudi huku pale pale walipomwambia imeshindikana, wanapiga simu, sasa unatakiwa urudi upangiwe kituo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale pale ambapo palionekana kuharibika, ndipo hapo hapo Bwana akarejesha kitu cha kwake. Akasema baba, hii ni ndoto. Nikasema ndio hivyo, Mungu anafanyaga kwa mpaka unahisi ni ndoto. Haleluya. Leo hii alikuwa naomba kwenye makampuni, lakini leo hii yuko serikalini. Anasema tu haleluya, haleluya, haleluya. Bwana amemfurahisha. Tumaini jipya linatokana na Mungu ambaye wewe alikutoa tumboni mwa mama yako akijua kabisa jinsi ya kukulea chini ya jua. Lakini changamoto iliyopo ni wewe kumuelewa Mungu ya kwamba ananiwazia nini, kwa sababu una marafiki, una ndugu zako, una jamaa zako, una watu ambao kibinadamu unawaamini, una uliosoma nao, una uliotoka nao kijiji kimoja, unaongea nao, kuna maneno ambayo yamezoeleka mitaani, vyuma vimekaza, mambo yaendi, wewe naona mbili tatu, unaongea nao, yale maneno yamekuaffect. Tunasema kuwa makini kila taarifa ambayo unailisha akili yako, kwa sababu makuzi ya akili yako yanategemea kila unachokisikia kila siku. Ukisikia mtu kila siku anakuwa anaponda watu, yani anawasema tu watu, yani mkikaa tu anawasema watu, hakika utakuwa mbobevu wa kuwa mbea.
Kwa sababu akili yako inalishwa kila siku kuwasema watu. Huwezi ukakua mtu ambaye kila wakati ni kuzungumzia watu. Mtu akipita tu amevaa miwani, na anajifanya. Akinyosha kidogo nywele na anajifanya. Akivaa tu suti, na anajidai. Akivaa tu nguo nzuri. Yaani wewe ni kusema sema sema sema. Hai! Bwana asifiwe sana. Na mbaya nyingine unakuta hata mtu hata uwezo wa kumwambia mtu, ai, sasa leo umependeza. Yaani mtu anasema umependeza ila kama yani umechapia ndugu yangu. Mtie tu moyo mwenzio. Bwana asifiwe. Tumaini jipya linaanza na Mungu. Hebu nisomee hicho kitabu. Luka, asante. Muda wangu ninao mzuri. Asante. Luka 7:11. Bernard, zoezi langu mnalifanya la CGM. Vijana wako wana aibu sana. Sioni vijana ambao wana purukushana. Kwenye kucheza wameweza na kusifu.
Luka 7:11. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
Yes.
Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na
Sikia mtu kila siku anakuwa anaponda watu, yani anawasema tu watu, yani mkikaa tu anawasema watu. Hakika utakuwa mbobevu wa kuwa mbea, kwa sababu akili yako inalishwa kila siku kuwasema watu. Huwezi ukakua mtu ambaye kila wakati ni kuzungumzia watu. Mtu akipita tu amevaa miwani, na anajifanya. Akinyosha kidogo nywele na anajifanya. Akivaa tu suti, na anajidai. Akivaa tu nguo nzuri. Yaani wewe ni kusema sema sema sema. Hai! Bwana asifiwe sana. Na mbaya nyingine unakuta hata mtu hata uwezo wa kumwambia mtu, ai, sasa leo umependeza. Yaani mtu anasema umependeza ila kama yani umechapia ndugu yangu. Mtie tu moyo mwenzio. Bwana asifiwe. Tumaini jipya linaanza na Mungu. Hebu nisomee hicho kitabu. Luka, asante. Muda wangu ninao mzuri. Asante. Luka 7:11. Bernard, zoezi langu mnalifanya la CGM. Vijana wako wana aibu sana. Sioni vijana ambao wana purukushana. Kwenye kucheza wameweza na kusifu.
Luka 7:11. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
Yes.
Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma,
Bwana alipomuona alimuonea huruma.
akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza.
Ndiyo.
Wale waliokuwa wakichukua wakasimama.
Yes.
Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema.
Subiri, subiri mwanangu. Amesomaje hapo? Amesema yule akainuka akaanza kufanya nini? Akaketi na kuanza kufanya nini? Malizia mwanangu.
Akampa mama yake.
Haleluya.
Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake.
Haleluya.
Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuulize swali.
Tunamwamini nani? Tunamwamini nani? Tunamwamini nani? Kwa maandiko ya somo hili hapa, tunamwamini nani? Tunamwamini Yesu, si ndio? Una uhakika tunamwamini Yesu? Usitikize kichwa, nataka ukiri. Unamwamini, unaamini unamwamini Yesu? Unaamini? Sikiliza. Inaongelea habari za Yesu kufufua maiti. Kufufua nini? Si unafahamu maiti? Tunaongelea habari za Yesu kufufua maiti, na ndiye tunaye muamini. Nikuulize swali moja. Leo hii hapa mchungaji Mwakabana, ukatokea msiba, ukasikia nimeenda kuzuia watu wasizike, utasemaje? Utasema mmesema nani? Mchungaji Mwakabana? Hata mtu akisema wewe si mshirika wake, mshirika wake sema nani? Mimi. Anaendaga tu pale, nilimtembeleaga tu mzee wa kanisa mmoja, wala mimi sio wa pale. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu umesikia ameenda kufufua mtu, ameenda kuombea maiti. Yaani unaanza kusema, baba, mbona alikuwa anaenda vizuri, amechanganyikiwaje? Kwa nini? Kwa sababu imani inakuambia aliyekufa lazima afanye nini? Azikwe. Lakini Yesu anasema simameni, maiti inuka. Yesu ambaye ndiyo kiongozi wetu. Nini kilisababisha Yesu mpaka anauzuia msafara wa waendao kuzika? Ni kile kiwango cha kuelewa kuna kufufuka tena. Ni lile tumaini jipya, ni lile wazo linalotenda kazi lililo hai. Matokeo mazuri ya nje ya wewe, nje huku ni ya ndani. Nikwambie ukweli, muonekano ulioonekana leo, ulivyopendeza leo, ulivyo leo, ni kikao cha ndani kilichokuambia leo jiweke hivi. Wazo lilipokamilika ndipo kachukua shati lako kalitupia, ukavaa nchoma yako, ukavaa kiatu chako, ukatupia mkanda, ni maamuzi yaliyokuwa hai ndani yako. Hukuenda tu kukurupua, ni maamuzi, leo nitakuwa hivi. Tunaelewana? Yaani uliazimia kabisa moyoni mwako kwamba leo nitakuwa hivi. Maamuzi yako ya ndani. Kwa hiyo hata mtu akiwa mkali, akiwa na tabia mbaya, ni baada ya matokeo ya ndani. Kwa hiyo Yesu kwa nini anasimamisha maiti? Aliamini, aliamini. Haleluya. Kuna imani ambayo unatakiwa kuwa nayo asiyoweza hata kushiriki mjomba wako wala binamu yako wala mume wako wala mke wako. Hiyo ndiyo imani pekee ambayo unatakiwa kuwa nayo itakayokusafirisha juu ya uso wa nchi. Kila mtu amezaliwa na kitu chake kilichomleta duniani. Haleluya. Kila mtu ana package yake ya jinsi ya kuishi duniani. Kila mtu. Ukipoteza ule uwezo aliyokuleta nao Mungu duniani, umepoteza maisha. Tunasema unaanza kubangaiza, kumbe wewe sio bangaiza. Kuna kaka yangu mmoja Msukuma, nadhani huu mfano na ufahamu. Akiwa na mifugo yake vizuri, alifanikiwa akaokota yai mbugani.
Akaona ana kuku nyumbani, akaenda kumpa yule kuku lile yai. Kuku akatamia, akatotoa pamoja na mayai mengine. Wakati vile vifaranga vimezaliwa siku hiyo, vimetotolewa, vilitoka muonekano mmoja, vyote ni vidogo, vinatembea. Umenielewa? Lakini wakati muda unaendelea, wakashangaa kifaranga kimoja mambo yanabadilika. Wakashangaa kucha za yule kifaranga zinaanza kukunjamana. Wanashangaa mdomo unaanza kuchongoka. Wanashangaa mbawa zinaanza kuongezeka. Wakashangaa yule hawezi kuparua kama wale wengine. Wanashangaa inakuwaje huyu hawezi kufanya ambacho wengine wanafanya. Kumbe aliokota yai la tai. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanaendelea, wakati yule kifaranga wa tai akakua, akashangaa kama tai akipiga kelele angani, wale vifaranga wengine na mama yao ni ndio, lakini yeye anashangaa, anatamani kuendelea kuisikia ile sauti. Anawaza hii sauti inayopiga kelele wengine wanakimbia, mbona mimi hainishtui? Kumbe ni tai. Wakashangaa tai anaanza kuruka, anaanza kuruka taratibu. Alipokuwa anasikia sauti za tai wenzake, tai akaona muda huu sio wa kukaa hapa, ni kutoka kwenye jumuiya hii isiyokuwa na mwelekeo hii, ni kutoka kwenye jumuiya hii ya kuparua parua, ni kutoka kwenye jamii hii ya kukimbia kimbia yenye hofu hii, mimi niende kwenye jamii ambayo haina hofu. Tai akanyanyuka, tai akapaa, akaungana na kundi la tai wenzake, wakaanza kupepea hewani, wakaanza kwenda hewani, wakaanza kuona mbali. Vifaranga wamebaki pale pale chini. Mtu mwenye maono lazima awe na mtazamo chanya. Haijalishi kuna mambo yanaharibika, bado anatakiwa kuwa na nguvu ya kuona mbali, kwa sababu sio yeye bali ni Kristo ndani yake. Kristo akiishi ndani ya mtu, Paulo anasema sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu, na uhai nilionao sio wa kwangu, bali ni wa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Na ndio maana tukiwa katika mwili huu, lakini Kristo akiwa ndani yetu, tunajikuta tuna nguvu ambayo ndugu zetu wangeshindwa kutupatia, maana ni nguvu inayotokana na Bwana mwenyewe. Weka mkono kichwani hivi, sema: E Yesu, fungua fahamu zangu. E Yesu, nikuelewe zaidi. E Yesu, nipe uwezo wa kuelewa zaidi. Amen. Bwana asifiwe. Ujio wa Yesu ungekuwa wa kawaida, yani ungekuwa wa kawaida, Yesu asingekuja. Kumbuka walikuweko manabii wengi, si ndio? Walikuweko watu wengi nyuma kabla Yesu hajaja, walikuweko akina Musa, akina Elia, akina Elisha, akina nani, walikuweko akina Isaya, akina Yeremia, walikuweko, wakatoa na sadaka mbalimbali, wakatoa kila sadaka zilizoitwa sadaka za amani, sadaka za kupatanisha, sadaka sijui za nini, zilikuweko. Kwa nini? Jiulize, kwa nini zilishindwa kuendelea? Nini kilisababisha zikomeshwe? Litokee jina moja linaitwa Yesu. Haleluya. Litokee jina moja linaitwa Yesu. Kwa nini litokee jina moja? Kwa nini Mungu aliamini jina moja? Zile ng'ombe, kondoo, mbuzi, sijui mazao aliyatupilia chini, Akaita jina moja linaitwa Yesu. Ramosakaraboshi. Wapenzi wa Yesu wamshangilie Bwana Yesu. Mashabiki wa Yesu wamshangilie Yesu. Haya masakataya. Reketekeribo saka. Haleluya. Anasema kwa jina lake kila goti litapigwa na ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Yesu, kamanda, jembe, hey, uzima, anaitwa Yesu. Dunia nzima inasujudu mbele za Yesu. Ndio jina pekee ambalo Mungu aliamini kuleta matokeo ndani ya mtu. Mtu anayelifuatilia jina hili atasahau kwa habari ya chumvi na mafuta, atasahau vitambaa. Ndani ya jina la Yesu hakuna kuharibika. Operike mundu kwa kiara, hakuna kuharibika, halichuji, halichakai, halibadilishwi. Kiara kwa kumwanya gwentwa lutondwa lwa kubuki ngaramu jajuta. Yeye ni uzima wa waliokuwa hawana. Yeye ni utukufu wa waliodharaulika. Yeye ni utajiri wa watu waliokuwa masikini omba omba. Yeye ni furaha ya wanyonge. Anaitwa Yesu. Aya, Yesu. Hebu mmoja aseme Yesu. Natamani utamke kwa raha. Natamani utamke kwa raha we mwenyewe. Unamhitaji? Haleluya. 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 Ukimtamka Yesu unajisikia moyo unaburudika. Unasikia jambo linatokea. Unasikia usalama ndani ya moyo. Alipotokea kwenye lango la Naini akasema tulieni, nyamazeni, akamwinue kijana kwa sababu anaitwa Yesu. Anapotokea Yesu popote lazima amani itokee. Anapotokea Yesu popote lazima usalama utokee. Anapotokea Yesu mahali lazima burudani itokee. Anapotokea Yesu lazima tabasamu itokee. Lazima watu waliokuwa wamelala wainuke. Anapotokea Yesu, Yesu ni zaidi ya jina langu, ni zaidi ya jina lako, ni zaidi ya utajiri wa dunia. Yesu ni zaidi ya maisha ya watu. Yesu ni zaidi, ni zaidi. Yeye ndio usalama wa ulimwengu. Haleluya. Unapolitaja jina la Yesu, tuliza, tuliza. Litulize. Anaitwa Yesu. Anaitwa Yesu. Hey, chara kwangu. Yesu akawauliza wanafunzi wake, huko nje wananitaje? Wakamwambia. Akawauliza, ninyi nanyi mnanisemaje kuhusu mimi? Mngejua nafasi mlionayo moyoni mwangu nyie watu wa Mungu ni kubwa sana. Kuna wazo ambalo ninalitafuta katika moyo wangu ambalo limeungana na wazo la Mungu. Ninachotamani utokee mfumo mpya ndani ya maisha yetu ambao kama unasema ni ujaribishi, basi bora kujaribu. Kushindwa ni kutojaribu kile ambacho nahisi unaenda kushindwa, ndio kushindwa. Lakini kushinda ni kule kwenda kufanya kile kitu, hata kama utashindwa, lakini utakuwa mshindi, maana ulienda kufanya. Bwana asifiwe sana. Mimi sina, nawaambiaga ushuhuda wangu mkubwa sana ni mtoto wangu kufufuka. Nilijaribu kwamba nione, Nione itakuwaje. Na kweli akafufuka, yuko form 3. Alipokufa dada yangu, tukaenda tena tukachukua maiti mochwari, tukaomba, ikagoma, tukazika. Kwa ninatamani kujaribu kile ambacho akili za wengine zinagoma. Kwa nini hii neno la Mungu libaki historia? Linabaki historia kwa sababu ya uchache wa kuelewa kwetu kwa habari ya nguvu za Mungu. Lakini Mungu yuko hapo kutusubiri sisi. Anasema ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu. Shatabasura na gebaridvasopradabayeka. Umeelewa kinachoendelea? Ikiwa Roho wa Mungu aliyeizuia mauti isiendelee kwa Kristo anakaa ndani yenu, anasema atayafufua mambo yenu yaliyo katika kufa. Kuna vitu gani ambavyo vinaendelea kukuchanganya ambavyo unasema tu ni mapenzi ya Mungu? Sio mapenzi ya Mungu. Mungu anatamani. Umeona wewe unavyomjaribisha mtoto wako, kuna kitu unaweza kusema beba kile pale, unashangaa katoto kanajaribu. Siku moja huyo mtoto wetu mdogo huyu Stefania, nikaweka maji kwenye kindoo mengi, akabeba, nikashangaa kamebendi namna hii. Akasema baba, baba nikasema beba baba hapo yanamwagika, beba. Kuja kufika mle maji hamna. Jiulize, baada ya miaka 10 yale maji yatamwagika tena? Atayabeba, ataondoka. Imani ni mazoezi. Imani ni mtu yuko ndani anatakiwa kupigishwa mazoezi. Imani ni kuapply kitu ambacho unatamani kukifikia, lakini ni kigumu kwa macho ya kawaida. Umenielewa? Ni kigumu kwa macho ya kawaida. Na kuambia leo hii wakiniambia hapa nilipo nikimbie mpaka mjini. Kufika mjini kule lazima wazee wa kanisa wafuate na ambulance wananibeba, niko mzoga. Maana sijafanya mazoezi. Lakini kwa wale ambao wakimbiaji, anakuzungukia hapa, anafika Ipogora, anarudi tena hapa hapa, mnapiga naye story. Lakini wewe wakikwambia kimbia mpaka pale hapo Ngome hospitali, hoi, umetoa macho. Ndiyo maana ya imani. Imani lazima ujifundishe kukubali kwamba hiki kitu lazima nikibadilishe. Haijalishi wengine watakukataa. Hiyo sio maana ya kwamba kile unachokifanya sio kizuri. Sio wote wataandamana na wewe kwenye ndoto yako. Wengine kulingana na ukubwa wa ndoto zako wataachana na wewe. Sio kwamba umefanya vibaya, wameshindwa kumatch. Sijajua kama ninaeleweka. Lakini nang'ang'ania tu. Sisi na marafiki, mbona tumetoka mbali? No, imefika mahali pa kujipruni. Kwa sababu speed unayokwenda nayo sio. Bwana asifiwe sana. Sio. Lazima watajichuja, watarudi, lazima watakuwepo wa kukutazama, tuone anaelekea wapi. Na wanashangaa unapeperuka unaenda, maana ndani yako haushikiki. Haleluya. Hatujazaliwa pamoja, hatutakuwa pamoja, kwa sababu kila mmoja ana ndoto ndani yake. Timiza ndoto yako. Haleluya. Timiza ndoto yako, kwa sababu ndani yako kuna uzima ambao unakusubiria. Kuna maamuzi ambayo unatakiwa kuyafanya, ambayo lazima ujitengeneze nafasi ya kujua ninatakiwa kufanya jambo ambalo mwingine atasubiri kuona. Yesu na asifiwe. Simama. Ndani yangu sitaweza kumaliza kilichopo. Dakika moja niulize swali moja. Nani ambaye fundisho hili linajaribu kumbadilisha? Kuna kitu ambacho nikupe Nikupe nafasi kabisa. Naomba kama kuna spidi kubwa ndani yako, lakini huelewi namna gani utaperform vizuri, unatamani kuwa mtu fulani, lakini unajikuta fundisho ninapofundisha hapa unakuta ni muda mchache. Naomba nitafute. Nitafute. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu, vijana wetu wanafanya kazi kubwa. Nimepata mshirika Marekani ambaye nimeanza naye somo la Roho Mtakatifu. Tafuta, yani nitafute mimi bado ni kijana, tafuta mchungaji, kuna hatua zinanikwamisha, nifanyeje? Nikanyageje? Niendeje? Ninatamani kuona mapinduzi yanatokea. Unajua tumekulia kwenye mazingira magumu ambayo imani tulifundisha mafundisho ambayo hayatuonyeshi kwamba tunaweza. Labda kama nyewe wenzangu mlibahatika, lakini wengine tulikulia imani ambazo hazitupi uwezo wa kwamba sisi ni washindi, lakini zilituonyesha kwamba sisi tunatakiwa kuwa duni, sisi ni wanyonge, sisi ni dhaifu, sisi ni mavumbi, tumeumbwa katika dhambi, sisi ni yani tupo tu. Ukimwendea Mungu, Mungu ni wa kuogofya na kutetemeka. Kwa tulijikuta kwamba hata uwezo wa kuyawaza mambo makubwa tuliyakosa. Ni nafasi ya kupindua mageuzi ndani ya moyo wako. Ni wakati wa kuangusha kuta zilizojengwa kwa miaka mingi ambazo ni za kukatisha tamaa. Wewe ndani yako ameingia Kristo aliyetoka kwa wafu. Hakufufuka bure, bali alifufuka kuufufua moyo wako uliokuwa hauna matumaini. Jambo ulilolikatia tamaa, jambo lililokufa, kama huyu mwanamke huyu wa mji wa Naini, mtoto wake alikufa, mume wake alikufa, akakata tamaa, lakini alipotokea Yesu alirudisha furaha, alirudisha amani, alirudisha kicheko, alirudisha changamko. Wewe ni changamko la watoto wako. Hata kama leo hauna, lakini unatakiwa kuibeba imani itakayokupa ndoa sahihi, itakayokupa watoto sahihi, itakayokupa familia sahihi. Mbele yako wewe ni mtengeneza furaha, wewe ni mtengeneza amani.